Niko na naibu waziri Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Wanu Hafidh. Geuka wakuone, hawajakuona. Anafanana na nani?
Ndio tumekwisha kumfahamu ni mtoto wako, lakini watoto wa wengine sisi hapa tutatambulisha watoto wepi? Wewe umemtambulisha wa kwako, sisi hapa tutamtambulisha mtoto yupi? Wale waliopoteza watoto nao wangetamani kutambulisha watoto wao kama unavyotambulisha wewe, wangejisikia hivyo hivyo, wangejisikia furaha kutambulisha watoto wao. Na mimi ningejisikia furaha sana kutambulisha mtoto wangu, lakini leo hii sina uwezo wa kutambulisha tena kwa kuwa hayupo. Wengine hawajazika hata kuzika, hawana furaha, hawawezi tena kutambulisha watoto wao. Lakini wewe una uwezo wa kutambulisha kwamba mtoto ni waziri na anafanana na wewe.
Kwa jina mimi naitwa Mama Polepole, mamake na Humphrey Polepole. Mimi naomba mwanangu huko aliko wanirudishie mwanangu, kama ana makosa kama alivyosema wakili, basi wamwachie ashitakiwe. Kwani wangapi wanahukumiwa? Wamwachie mwanangu, nateseka mimi. Yule ndiye ilikuwa chakula changu, sina mtu wa kunihemelea. Wanatuambia tusomeshe watoto ili watoto waje kutusaidia wazazi. Imetokana na nani atalipa kodi? Ni nyumba ambayo alikuwa amepanga, ni nyumba aliyokuwa amepanga. Sina mtu wa kulipa kodi. Mimi mama yake ni maskini wa kutupa, mimi ni mkulima tu. Nilipoona Humphrey amefikia hatua, nilimshukuru Mungu kuweka tena kumkamatia ndani ya nyumba na kumpiga hivi. Najua ya kwamba huko aliko si mzima hata kidogo, maana nimekuta damu sio za kawaida. Ni hilo tu, watu wa Mungu, wamrudishe mwanangu akiwa mzima.
Hapa sasa mwanamke kushika mamlaka kubwa, hapana. Acha tuwe wasaidizi tu, acha tuwe wasaidizi, hata kama wanaokusukuma ni wanaume waovu, kwa sababu yawezekana kuna mtu yuko nyuma yako anasukuma na kijiti kwamba kafanya hivi, lakini na wewe ni mapenzi yako. Ndio maana ukuta kwa hali hii unayoyafanya sivyo. Watu wa Mungu, sisi tutakufa, tutaondoka, lakini tunatamani tuache kizazi kinachojua kusimamia haki. Tunatamani tuache watu wanaojua kupigania haki. Tunatamani watu watakaoingia hasara ya vitu vyao, ya muda wao kwa ajili ya kusimamia haki. Usiwe ni mtu unayenunulika kirahisi kwamba huyu tukishamfanyia hivi tutampa kitu fulani, tutamfanyia hivi. Hapana, liweko taifa, waweko watu watakaoweza kusimama kwa haki, wakitetea jamii wanayoijua na wasioijua. Kikubwa inakiuka ama wanaharibu utu wa mtu. Mtu wa Mungu anatakiwa kusimama. Kuna kitu amekiongea mheshimiwa hapa, rais wa TLS Mwabukusi. Kuna kitu amekiongea hapa kuhusu dini.
Watanunulia wanajeshi magari ya kutisha, polisi magari ya kutisha, ili waweze kukutawala wewe. Sijui utapumulia wapi mwanangu, utapumulia wapi mwanangu? Manake mtawala anawaza namna ya kutawala, na lengo la mtawala aweze kuchota madini bila kuulizwa, aweze kuchota pesa ya serikali bila kuulizwa, aweze kuchota kila kitu bila kuulizwa, na atatumia nguvu zake zote kukukandamiza. Atakukandamiza hata kwa buti usiweze kupumua, atakukandamiza kwa namna yoyote usiweze kupumua.
Kusema tofauti ya kinywa na meno. Yaani unajua kinywa vikawa tofauti lakini vinategemeana. Bila meno kinywa kitakuwa na mgogoro katika kupokea na kuprocess chakula. Kwa hiyo dini na siasa ni kama kinywa na meno. Dini ni umbo la nje linalohifadhi siasa ambayo ndio ina articulate vyakula, yani sera nini na nini. Kwa hiyo dini inasitiri, yani maana tunasema inaweka maadili. Ndio maana tunasema ukila usifungue sana kinywa au usifanye nini, maadili, ethics. Huwezi ukaitenga dini na siasa kwa sababu moja kubwa ya kimaadili. Usiue kwenye dini, usiibe kwenye dini, utu. Yaani ukitaka kujua kwamba dini ni nini, soma ibara ya 9 ya katiba ya Tanzania, alafu soma Torati. Uioni Torati pale kwenye ibara ya 9? Maana yake hakuna mstari wowote unaotenganisha dini na siasa isipokuwa uovu. Kwa hiyo ukiona mtu anasema usichanganye dini na siasa, ni muovu lazima. Aidha ni mla rushwa, muuaji au mtu asiyewajibika. Lakini mara zote dini ndo msingi wa kimaadili wa kusukuma gurudumu la kisiasa. Ndio maana tunasema nchi yetu haina dini, ila watu wake wana dini. Kwa hiyo mimi kiongozi Mkristo nina haja ya kukuambia wewe Mkristo, askari, usiue, ni dhambi. Usipokee rushwa, usidhulumu, usipotoshe kura, usisogeze mpaka, usidhulumu mgeni. Si hapo kwenye Biblia? Nikisema usisogeze mpaka, si land law hiyo, sio siasa. Usiue sio criminal law. Usipokee rushwa sio sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Usiseme uongo sio kukataza watu kufoji matokeo na kufanya nini. Huo mpaka utauweka wapi? Kwa sababu wale wale walioko kwenye siasa ndio wale wale walioko kwenye dini.
Moja, nikwambie mwanangu, siasa ni nini? Mwanangu, siasa ni vita kati ya matajiri na maskini. Matajiri wa kisiasa hutegemea siasa ili watajirike, na ili watajirike huhakikisha kwamba wanapanga mbinu za kumkandamiza mtawaliwa. Watawanunulia polisi bunduki za kutosha ili kukandamiza mtawaliwa. Hiyo ndio akili ya mtawala. Ndio maana unasikia watawala wanasema nitatunza siri, nitatunza siri, wala sitasema siri. Hey, mwanangu, sijui utapumulia wapi? Baba yako Clemence Mwandambo.